Na jamaa kutana naye wakamuibia simu na 4,000, wakamkata kisu cha kwenye niaje hapa hivyo, wakamwaga utumbo.
Vijana wawili waliokuwa wakitumia pikipiki ya magurudumu matatu maarufu kwa jina la bajaji wanahofiwa kufariki dunia kwa kupigwa na mawe na kisha kuchomwa moto katika eneo la Shivers, kata ya Kaloleni jijini Arusha, kwa madai ya kumchoma kisu mwanaume mmoja aliyekuwa akipita katika eneo hilo na kumchukulia simu na shilingi 4,000. Tukio hilo linaloelezwa kutokea majira ya alfajiri. Kwa mujibu wa mashuhuda, wamedai kwamba vijana hao walikuwa watatu wakiwa wanatumia pikipiki hiyo magurudumu matatu, ambapo baada ya kumshambulia mwanamke mmoja kichwani walimfuata mwanaume mwingine na kumchoma kisu. Ndipo wananchi wenye hasira kali walianza kuwashambulia.
Naitwa Omari Ali, Omari Shemkulima, ndevato wa Kaloleni, mitaa ya picnic huku. Ni tukio ambalo lilitokea majira saa 11. Ni wezi wawili ambao walikuwa na bajaji. Ndio maana ukiangalia pale pana mawe pale. Wale jamaa walipigwa mawe na kuchomwa moto pale pale. Mmoja alifia pale, mwingine kafia maeneo hospitalini huko hivi. Kwa sababu ni mitaa ambayo ni kwanza ni mitaa ya starehe. Yaani kila mtu lazima aje hapa. Ni mtu yoyote anaweza kaja kusoma ramani zake, kuangalia rada zake za kuchukua nini, kuchukua riziki kama hivyo za barabarani. Kwa hiyo utashangaa labda kama utashangaa mtu mwingine amekuja kama hapo kwenye too, kama sana sana kwenye too huku hivi. Wengi kwenye too sana, wengi yani tunaona kwenye too sana watu wengi wengi sana. Ya amechoma kabisa yani, na mmoja ameungulia pale pale na kufia pale pale. Wewe mwingine ndo hospitalini Mount Meru hapo. Ya sasa hivi ni bajaji. Wengi wanatumia bajaji, wengine ni toyo. Ila bajaji sana sana ni mara chache sana. Yaani ndio watu wenyewe wameshangaa inakuwaje leo bajaji. Maana kama ni toyo wale jamaa ingekuwa rahisi kwa wao kukimbia. Ila kwa sababu ni bajaji iliwashwa mara kwanza, mara pili na hisi kwa sababu bajaji tofauti na toyo. Bajaji kwenye uwashaji wake tofauti na toyo kabisa. Ndio maana pia kwa rahisi pia kwa wao kuzuiliwa na kukamatiwa. Ya ni kweli kabisa mkoa wa Arusha matukio kama ni mengi sana. Na hisi cha kufanya watu watafute tu kazi. Vijana watafute kazi za kufanya, maana hiyo sio kazi. Ya walipigwa vibaya kabisa, vibaya kabisa. Maana ile bajaji kupigwa jabali la pale mbele, maana bajaji pale mbele ilipasuka kioo. Ndio ikawa rahisi wale jamaa kuani watu kuchapwa akazuia pale pale. Ila kama ingekuwa sio hivyo jamaa walikuwa wanakimbia, walikuwa.
Mimi ni mkazi katika eneo la hapa Kaloleni, niko katika eneo la hapa picnic. Kwa kweli katika kuingia kwenye mtaa wangu wa kazi, nikakuta watu wamejikusanya hapa kuulizia, na nikakuta na damu hapa chini, nikaambiwa ni vijana wawili ambao walikuwa wamefanya tukio la kumkata baba tumbo na tayari ule baba ameshafariki. Wito wangu natoa kwamba watoto vijana wafanye kazi kwa sababu inauma. Wafanye kazi maana bado wale vijana ni wadogo, wameua na damu haiendi bure. Kamshambulia huyo baba katika kumkata tumbo, nafikiri ule baba naye kashika tumbo kwa maelezo ya watu, ndo akapoteza maisha baba. Wengine watoto wanazaliwa vizuri, wanalelewa vizuri, lakini wakishakuwa katika umri fulani wanakuwa watukutu hivyo, maana hamna mzazi ambaye anapenda mtoto wake kuharibikiwa. Kwa kweli ni vizazi vya sasa tu ndo vinaendelea hivyo.
Mimi naitwa Meiko King, niko mtaa wa Picnic hapa. Pita katika pita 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 zangu za shughuli zangu, nikakuta damu nyingi hapa na nimekuta watu wamekusanyika wanaongea kuhusu tukio ambalo limefanyika usiku wa kuamkia leo, ambapo kuna vijana wawili sijui wamepigwa, ambao wamefanya maafa, wamechoma mtu kisu, alafu mtu naye sijui akafa. Ndo nimekuta stories zinaendelea hapa na mimi nikajoin kusikiliza.
Nilivyosikia, maana mimi kuna chali yangu anapaki pale mbele, nilimpakio chali nikampeleka dukani kwa mke wake hapo. Kufika hapo mida fulani ndo chali kuniambia kuna machali walikuwa wako watatu wako na bajaji. Hao machali sio walikuwa ni wako mitaa hii hapa, kuna jamaa kutana naye wakamuibia simu na 4,000, wakamkata kisu cha kwenye niaje hapa hivyo, wakamwaga utumbo. Ndo kukimbilia pale mbele, kufika hapo mbele ndo kushikwa ni aje, wakaulizwa ulizwa kuulizwa ulizwa maswali, wakaletwa mitaa hii ya tukio hapa.